Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Silver Official Mume, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans. Kama uliwahi kupita kwenye peji yake ya Instagram, aliposti posti ambayo alienda kuchukua kadi yake ya wanachama, lakini pia ni tulipiga na story muda fulani nyuma kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi, na moja dua yake alitamani kumwona Engineer Hersi akiwa rais wa Yanga, na kweli rais wa Yanga amekuwa ni Engineer Hersi, ni rais pekee ambaye amepigiwa kura kwa kuchaguliwa. Mboto anakuambia wengine wana rais wa heshima. Wana inakuwaje mzee wangu?
Safi, vipi hali?
Salama tu kwema?
Nashukuru Mungu.
Nyie ndo timu yenye rais pekee wa kuchaguliwa na wanachama. Wengine wana rais wa heshima. Una nini la kusema katika hili?
Kusema kweli wengine wanakupa kama vile wanafanya mambo ya comedy, kwa sababu wewe unakuwa na rais wa heshima ambaye mtu tukampa huyu rais wa heshima. Rais anatakiwa apigiwe na wananchi ama wanachama wa ile kitu. Huyo ndio unakuwa tumekamilisha rais. Kwa hiyo sisi rais wetu tumempigia kura na Mwenyezi Mungu amejalia mambo yameenda kama ilivyopangwa.
Juzi tukulala na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawajalala mpaka saa 9. Watu wanasema bwana, kwa nini mnamtambulisha wachezaji usiku? Na unazungumzaje ujio wa Aziz Stefan Ki?
Kwanza kutambulisha usiku ina maana kwamba sisi tuna uwezo kufanya kuwa usiku kuwa mchana. Yaani kitu cha Yanga ukikiposti kinaangaliwa sana na watu kuliko kitu chochote kile. Ndio maana watu usiku ile tu sekunde 30 tu comment kibao kama milioni 20 watu wameangalia pale. Kwa hiyo Yanga ni kubwa, ndio maana sisi tunaweza tukaonesha kitu hata saa 9 usiku. Hata uweza kuta mechi ya Mwananchi tukacheza saa 9 usiku na watu wakaja kuiangalia. Sio tija hiyo.
Ujio wa Aziz Ki ndani ya Yanga, sasa tumzungumzie Aziz Ki.
Unajua kwamba tukimzungumzia Aziz Ki tunakuja kwa rais. Kitu alichokifanya rais kumleta yule Aziz Ki. Kwanza mifumo mizuri iliyowekwa na Mshindo Msola. Mshindo ameweka mifumo mizuri mpaka tunakuja kumpata rais bila kuchapana bakola, bila kurushiana mawe, bila matusi. Kila mtu wa Yanga roho yake imetulia. Na kila mtu wa Yanga unayemuuliza amemkubali injinia. Alafu tunakuja kuhusu huyu Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wacheni tu jamani. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni kufuru, yani amekuja hapa ni kama kufuru. Hela zake yule pale unanunua timu kama tatu hivi za ligi kuu. Kuna timu hapo unazinunua kwa sababu wanalipwa hela nyingi, alafu mguuni vitu vipo yule mtu. Zamani tulikuwa tunaona mchezaji kama yule anaenda kuchezea Hali, anaenda kuchezea sijui TP Mazembe nani. Sisi huko tunamkosa mchezaji kama yule kwa sababu kwanza hatuna pesa. Ila sasa hivi uwekezaji wa jamaa huyu GSM ni uwekezaji wa pesa nyingi sana. Alafu amejitolea. Ukiacha pesa, jamaa ana moyo. Yaani ameipenda Yanga kutoka katika moyo, yani anadhamini kutoka katika moyo wake. Umeona? Kwa hiyo pesa yake imefanya kwenda kumchukua jamaa huyu Aziz Ki kwa hela nyingi na kumleta hapa, ambaye mchezaji huyu sisi zamani tulikuwa hatuwezi kumchukua kwa sababu Aziz Ki anakupigia miguu yote, kushoto kulia na kufunga. Ni mchezaji mzuri ambaye alitakiwa aende akacheze huko sijui wapi TP Mazembe, alitakiwa aende akacheze timu za Ulaya, Sweden huko wapi, Denmark alikuwa akacheze, anaweza kwenda kucheza vizuri tu, lakini tumemleta sisi Yanga ambao kitu ambacho watu hatuamini. Ndio maana tulikuwa tumeangalia sisi saa 9 usiku. Na sio saa 9 tu. Hata ingesema saa 9 afu tungekuwa mguu wake wa kushoto, saa 9 kesho yake tungeangalia mguu wa kulia, tungesema labda Haji Manara angesema tunapanda kidogo kidogo, leo tunaonyesha mguu wa kushoto, sisi tungekaa saa 9. Kesho saa 9 tunaangalia mguu wa kulia tungekaa. Kesho tunaangalia kiuno tungekaa mpaka kichwa mpaka anaonekana. Sisi tungekuwa tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa sababu ule mchezaji sisi wote tunaamnaye na tulikuwa tunasema kwamba hawezi kufika Yanga, na kuna watu washaweka hadi nyumba hadi wake zao. Huyu akifika Yanga choma nyumba yangu, huyu akifika Yanga Aziz Ki akifika Yanga mchukue mke wangu. Watu washachukuliwa wake zao hivi sasa. Na kuna watu washasema akifika Yanga huyu Aziz Ki niite mbwa. Sasa sisi tunawaambia kitu kimoja, jiandaeni kubweka. Kwa sababu Aziz Ki kashafika, jifunzeni kubweka vizuri ili tukiwaona sisi muwe mnabweka, kwa sababu tuseme tuwaite mbwa. Sasa mbwa bila kubweka sio mbwa. Kwa hiyo sisi tunataka wale watu waliosema kwamba Aziz Ki akija Yanga tuwaite midogi, sasa wabweke tena, wabweke kweli kweli. Yule ndo Aziz Ki, Azizi funguo, na anafungua sehemu zote. Kwa sababu sasa hivi Yanga utamkaba Mayele sasa hivi, haya utamwacha Aziz Ki, utamwacha Morrison, Kombole ni Kombole, Kambole utamwacha wapi? Sisi South Africa tunamuita Kombole. Sasa utamwacha wapi Kambole?
Utamkaba Kambole, Faisal Toto, Pele wa Zanzibar utamwacha wapi? Anakufunga. Sasa hivi yani ukimkaba Mayele, Mayele anacheka tu. Unanikaba mimi sana hii, unanivuta nguo, unamwacha Morrison kule, anakuua. Hii Yanga tulikuwa tunaitaka sisi ndio hii Yanga. Kuna kipindi nilikwambia Yanga mwaka 93, Yanga kina Mohamed Hussein, Yanga kina Lunyamila, ndio hii hapa. Yanga kina Salum Kabunda Ninja, mguu wa shingo, mguu wa roho, ndio hii hapa kina Bangala. Wewe mtu kama Bangala yule pale maskini kucheza Yanga si bahati tu. Bangala alikuwa acheze timu kubwa. Bangala alikuwa acheze Liverpool. Bangala ana uwezo kucheza Real Madrid. Sasa unapozungumza mchezaji kama Yanga, angalia Juma Shabani. Yaani watu wanakuta hadi Juma Shabani tunamsahau sasa hivi. Juma Shabani ni mchezaji ambaye level nyingine kama Marcelo anavyocheza mpira yule. Umeona? Ukija kwa golikipa wetu haya, kuna golikipa Tanzania ndio kila kitu yeye. Golikipa mpole, golikipa anadaka mishale, Golikipa anadaka kila kitu, golikipa mzuri, golikipa ni ana fair play kapewa yeye, golikipa ambaye anafanya ibada, golikipa alingi, golikipa mtukani mtu, golikipa mpige mtu ngumi anapodaka mpira wake, golikipa bora yule pale. Unamuona kabisa kwamba Faridi Musa yule pale anacheza namba zote. Kama nimeangalia jana, nimeangalia marudio Azam walionesha, nashukuru Azam wanaonesha hadi marudio ya mechi zilizopita. Tuliangalia mechi ya Yanga na Coast, yule Faridi Musa alichezewa rafu na mtu mmoja kama mara 4. Alafu akawa analalamika kwamba yule mbona apewi kadi? Yaani yule jamaa kama alitumwa akamuumize Farid Musa. Alienda alimlukia, anakwenda kushambulia Farid Musa anamkata, anakwenda nyuma anamkata. Farid Musa alichezewa rafu 4 za wazi ambazo refa hakutoa kadi hata moja, ambaye refa huyo huyo ndio alichaguliwa refa bora. Lakini sasa tunamwambia unapochezesha mpira usiichukie Yanga. Unapochezesha mpira chezesha fair play. Nikaiangalia ile mechi na Coast, Yanga wamenyimwa penalti 2, goli moja la wazi. Sasa usibalance eti kisa Yanga ameshinda goli 3. Yanga atakuwa anaonea, basi unakataa penalti, unakataa magoli, isiwe hivyo. Ikiwa mtu anataka kupigwa goli 7, basi apigwe goli 7. Ikiwa mtu anataka kupigwa goli 10, apigwe goli 10 kutokana na uwezo wa hiyo timu yake. Eti kwamba Yanga ameshinda goli 3, wewe una balance mpira ili yule mtu asifungwe tena. Hiyo hatutaki. Na hii sasa hivi quality iliyokuja sasa hivi mtu anaweza akapigwa 9 bila. Sasa sio tunapiga goli 3 unaanza kumkata penalti unaacha. Unaacha kwa sababu Yanga ito wako juu. Hiyo sisi hatutaki. Sisi tumesajili na tumesajili kweli kweli. Tunataka tumfumue mtu goli hata 16. Kwa hii level hii ya Yanga tunataka tumfumue mtu kweli kweli, kwa sababu level ya Yanga ni kwa mfano kama ndoo ina maji, mfano ndoo ina maji, haina maji, wewe unahisi ile ndoo ina maji, ukaenda kuibeba ile ndoo isiyokuwa na maji, wewe unahisi ina maji, utaibeba kwenda kushika hivi itaenda juu haraka sana, kwa sababu ulihisi ina maji, kumbe haina maji. Ndio quality ya Yanga. Quality ya Yanga ni kubwa sana. Kwa hiyo timu ndogo itapokuja sisi tunaipiga. Wewe angalia Mwanza, mtu kala kidude pale, Faisali kapiga hapa na Rufiji, nilikwambia goli ambapo pale nilikwambia pale ukienda kwa farasi wa Itugubei unaweza ukatembea kwa siku mbili. Ni mbali. Faisali lakini kaua. Sasa Faisali sasa hivi ana wasaidizi wake. Ana wasaidizi wake. Kwa hiyo sasa mimi ninachokuambia ni watu kwamba hii Yanga inayokuja sasa hivi sio Yanga eti ya kusema kwamba tunacheza na nani sijui tukifunga 9 sijui balance, hiyo sisi hatutaki. Iacheni Yanga ifumue mtu. Tuna kocha kama Nabi. Nabi yule pale ni kocha professional.